Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Yaani mwanangu hukukosea hata kidogo. Afu samahani kwa kukuita mwanangu, wewe sio mwanangu. Sobo, hukukosea. Mimi sijakuweka wewe miezi 9 hapa tumboni kwangu. Mimi sijakuzaa wewe Sobo. Kwanza ninashangaa umefuata nini hapa kwangu mimi? Eh?
Yote kwa yote sawa tu. Nimemfuata mwanangu, namtaka mwanangu.
Nimesema hivi, wewe sio mtoto wangu.
Sawa.
Sasa mimi natoka mara moja ni zangu misha au vipi?
Yaani wewe Idi kila siku unatoka. Kukaa nyumbani uwezaji.
Sasa mpaka Jumapili sasa nikikaa siku zote nitatafuta hela vipi?
Sawa.
Cha kufanya kitu kimoja. Wewe shika hii. Utafanya mazingira hapo mchana.
Idi 2000.
Yaani ushaanza kulalamika. Wenzako wanakosa riziki kabisa, upate shilingi 2000 baadaye ushukuru Mungu atuzidishie riziki nyingine rafiki yangu.
Hapana bwana. Kila siku 2000.
Ukifanya hivyo unanitia mimi mikosi bwana, usilalamike bwana, shukuru unachokipata.
Mbona umestuka?
Ushikaji ananipigia naye rafiki yangu.
Pokea.
Yaani nikiongea naye huyu sasa hivi tutakuwa tumalizi.
Idi pokea.
Oya baba.
Idris, mwenzako nina matatizo, mume wangu amenifukuza nyumbani.
Unasema?
Na hapa hata sijui ninaelekea wapi muda huu.
Nakuomba unisikilize. Bakari, sisi tumepata matatizo. Naomba kwanza tukae sehemu yenye utulivu tukuhadisie yote yaliyotokea. Mimi mwenyewe sifurahii hali. Nakuomba.
Mogera, haya matatizo yote wewe ndio umeyataka katika hii familia.
Mume wangu naomba.
Nakuomba mume wangu.
Na tena lazima unielewe. Sawa eh? Mimi sijakuzaa mtoto kama wewe. Sina shida yoyote yani ya mtoto kama wewe.
Na mimi si
Wewe mama yako ni yule kule. Yule mkweo ndo mamako na yule kila kitu kwako wewe. Kwangu mimi hapa umefuata nini? Nini kichokuleta?
yote kwa yote naweza kukubaliana na kila kitu, ila mama, nimekuja hapa namtaka mwanangu.
Sasa kama umechoka kuzungushwa eh?
Nimechoka kuzungushwa mimi. Kwa nini unanifanya kama mtoto mdogo?
Umechoka kuzungushwa. Na mimi sio mama yako. Aya, wewe Bashiru atakaa hapa kama nani? Kama nani Bashiru akae hapa?
Nashangaa unamng'ang'ania.
Nani?
Mimi nashangaa unamng'ang'ania.
Wewe sio mwanangu. Wewe Bashiru nani akae hapa? Nina ujukuu naye mimi? Yeye nani Bashiru? Sasa nisikilize nikwambie. Huyu Bashiru hapa hayupo. Bashiru yupo kwa Kitale. Mimi nadhani jinsi nilivyokuwa naongea kwenye simu mmeshindwa kunielewa wewe na kaka yako. Na ndio maana ametoka huko mbio zote kuja hapa eti mimi nikuja kumfuata mwanangu, wewe sio mamangu. Ndio, mimi sio mamako. Kuna tatizo gani? Eh? Kwani nisipokuzaa wewe nimekosekana nini mimi? Nimepungua nini? Wewe mwehu nini? Mpuzi eh?
Wewe zungumza chochote mama, ongea chochote kile.
Ala!
Nimekuja hapa namtaka mwanangu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Okay sawa, cha kufanya kitu kimoja. Wewe nisubiri hapo hapo. Nisubiri hapo hapo nakuja. Sasa hivi nakuja.
Idris, nisikilize kwanza. Halo?
Nani huyo?
Ah, huyu dada yake Hamisi ananipigia ananiambia Hamisi kazidiwa yupo hospitali. Alafu sio unajua Hamisi mimi mwanangu.
Mbona umesema mshikaji hapa?
Sasa sio ananipa taarifa kwamba Hamisi kazidiwa. Yaani namba yenyewe anatumia na Hamisi.
Idi, unaenda kwa mwanamke.
Siendi kwa mwanamke. Hapo ndo unapokoseaga wewe. Unaenda kutafuta hela sasa hivi unaniambia masuala yake.
Idi, unaenda kwa mwanamke.
Mwanamke gani sasa?
Na ndio maana unaniachia hizi 2000 zako kila siku. Nenda.
Mambo yako ndo familia nipate mikosi barabarani.
Idi, nenda.
Karibuni sana ndugu zangu kwa mara nyingine tena. Mimi nafikiri toka matatizo yatokee tumeshirikiana kwa hali na mali. Nafikiri mwanzo wa tatizo ni ajali ile ilipomgonga aliyekuwa mchumba wake Bwana Mogera. Kwa hiyo niwashukuru, tumeshirikiana mwanzo mwisho mpaka binti amepona. Kwa hiyo karibuni tena nyumbani kwa mara nyingine.
Asante.
Mogera, nafikiri mwanzoni hukunielewa. Mwanzoni ulinichukulia kama adui niliyekuja kuharibu mfumo mzima wa maisha yako, lakini haikuwa hivyo. Niliona mbali nikafikiria na nikaona una mchango au una umuhimu mkubwa kwenye familia kama mtoto wa kiume kuja kuwasaidia familia yako. Na ndio maana nilikwambia ile nyumba historia yake mimi naifahamu vizuri sana. Hakuwahi kutoka mtu salama mule. Kwa bila shaka mpaka sasa, kwa yote yaliyotokea na yanayoendelea, nafikiri ushaelewa nini nilikuwa namaanisha. Tukiachana na hayo, shemeji, ndugu yangu Bakari amenieleza jambo limenisikitisha na limeniuma sana.
Longa vino mwana kumleka kwa Kitale. Kwa hiyo kama kumlonda mwanangu bwela kwa Kitale, zunguka metenda vino, lakini gena kwa Kitale. Niye sinalela mwanabozi kama gwee. Ne wanangu wose wabala. Kulu mbala, Kitale mbala, no shangaa gwee. Wako mwana gani vino? Niye we hulawile nzinda mwangu bule. Hiyo unaovuiza na lema. Kulika, kwela hano genda kwa mami yako. Mkoi wako ndo mami yako. Niye sili mami yako bule. Chulo ndilano choni. Choni chuinzile hano.
Nikwambie tu kitu mama, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Ipo siku ili jambo litaisha.
Baadaye bwana tutaonana bwana.
Nenda, nenda.
Inawezekana maumivu niliyoyapata mimi yeye anayo mara mbili yake. Mimi nilichokuwa nakushauri, ushirikiane na mumeo na ukubaliane naye kwa hicho alichokuambia.
Bakari, tulishaongea haya. Bakari, tulikaa chini mimi na wewe na tukakubaliana.
Clara, sawa, mimi na wewe tuliyazungumza haya, lakini hatukufikia mwafaka.
Ifikie mara shemeji ukubaliane na hali halisi na anachokitaka mumeo. Kubaliana tumutoe ujauzito.
Mimi siwezi kutoa ujauzito.
Sawa. Mimi nafikiri hata hiyo haijakaa vizuri kwenye familia yetu.
Ni kweli.
Mimi hila aloongea hapa bro liko sawa na haijakaa vizuri kwenye familia yetu. Wewe unadhani ndugu zetu wata.
Mogela. We Mogela.
Kaka Hafiz.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Unanitisha? Unanitisha? Yaani mimi sitishiki kwa taarifa yako. Umesikia? We mwehu, we bwege wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Heti yuko na mwanzo lina mwisho. Mwisho wote upata wapi? Nenda kwa mkweo kule, sio hapa. Mjinga mmoja wewe. Mimi mwanadino dilaligwa vilia mwene menu no shangaa. We chooni kwe kila siku mbuli hiyo hiyo, kolongiligwa uhulika. Konitenda mie mpaka napotigwa kuvuka nije ugali nigute. Temu lole hivi. Ndio maana kule wewe kwa ntitu, wagosa wadumu wadumu.
Clara, mimi ninachosema hivi, huu ujauzito lazima utoke. Clara, mimi sio mpumbavu unajua, sijui unanielewa vizuri. Siwezi kukaa na wewe aliyakuwa una ujauzito, alafu mimi sijui ujauzito umetokea wapi. Usinifanye mimi mpumbavu nisiyejielewa. Hilo swala kwangu halipo. Wewe na Mogela kuna mnachokijua nyinyi. Yaani unakuja tu uko umekuja na mimba yako afu unaniambia wewe uendelee kuishi na mimi. Nakwambia utoe ujauzito hutaki.
Bakari, mimi nilishaongea na wewe na nikakuelezea kabisa situation ilipotokea.
Sawa, tumeongea sawa, sijui stress ni sijui kitu gani. Mimi sitaki kuishi na wewe aliyakuwa ukiwa na huo ujauzito.
Mogela,
Kama tunafanyana upumbavu. Mimi nahangaika, mmepotea hapa sijui siku ngapi, mmeenda mmekaa huko. Sijui mko wapi, napiga simu zenu hazipatikani. Hakuna mwanga wowote wa kuhisi labda nitawaonea hapa, nitawapata hapa, hakuna. Leo hii unarudi hapa, unarudi na ujauzito afu unataka tuendelee kuishi na mimi hali ya kuwa ukiwa na huo ujauzito. Hiyo mimba lazima itoke.
mimi sitoe ujauzito.
Sawa, tutaona. Wewe unajifanya mkaidi.
Shemeji, unajua tukiongea tunaongea kifamilia.
Samanini jamani. Feti.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, Wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.